Mpendwa msikilizaji wa kipindi hiki kizuri na cha baraka sana katika TV ya Sibuka na Radio Lindi FM, na kusalimu katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Mungu mwema ametupa nafasi na uzima huu tena tupate kusikia habari njema za ufalme wa mbinguni, ambao ndio hasa mwito wetu wote ambao tumeumbwa na mfano wa Mungu. Najua kabisa kama mtu uliyeumbwa na Mungu, umezaliwa na mwanamke, unajua kabisa yuko Mungu aliyekuumba. Huishi tu kwamba unajiishia ulivyo, lakini yuko Mungu aliyekuumba. Na leo tuna habari zake ambazo tutazipitia kwa muda huu, kwa kipindi hiki. Na wakati huu sasa tumuombe Mungu. Baba Mungu mtakatifu, mfalme wa falme, Bwana wa mabwana, Mungu Mwokozi, mtenda maajabu, ishi na kumiliki, pokea sifa, utukufu na shukurani siku ya leo tena tunapokusanyika mbele za uso wako na mkutano huu, ambapo ndugu zangu wasikilizaji katika maeneo mbalimbali katika nchi na mahali pengine popote, ninajua kabisa una kusudi jema kwetu wanadamu kama ulivyotumba. Asante mno kwa siku njema, asante kwa uwepo wako, asante kwa Roho Mtakatifu atendaye kazi ndani yetu, asante kwa neema iliyoko juu ya uso wa dunia, maana tunaishi kwa sababu ya neema hii tu, la sivyo tungeshapotezwa wote kwa sababu ya maovu ya wanadamu. Lakini huruma zako ni nyingi, na ndio maana umetuneemesha katika Kristo na kutupa nafasi kama hii, ili siku kama hii tupate kusikia habari njema za ufalme wako, na kisha tufanye maamuzi ya kugeukia na kukuishia kama Mungu Baba na muumbaji wetu. Utukuzwe mno na libarikiwe jina lako takatifu sana. Nijalie nami mtumishi wako kusema neno haya. Naamini katika Roho Mtakatifu na uwepo wako na nguvu zako za kuokoa na kuponya. Neno lako walituma ili kuponya, walituma ili kuokoa, walituma ili kubariki, walituma ili kutia moyo. Sasa lithibitike kwa ishara na maajabu katika moyo wa msikilizaji na mtazamaji wa kipindi hiki. Asante mwaminifu Mungu Baba yetu, katika jina la Yesu Kristo Bwana wetu, amen. Tunampa sifa nyingi Mungu wetu atupendaye, Mungu wa baraka, Mungu mwema asiyetupungukia, anayetutunza na kutupa uhai na pumzi. Ndio maana tunaishi, tunatembea na kuwa na uhai wetu kwa sababu ya wema na uaminifu wa Mungu aliyetumba. Jambo hili ndugu yangu mpendwa, unapaswa kulizingatia moyoni mwako unapojiuliza kila unapoamka asubuhi au unapokwenda kulala, jinsi Mungu alivyokutunza usiku na jinsi ambavyo Mungu amekupa siku nzima na umefanya shughuli zako mbalimbali na umerudi salama nyumbani. Hii ni ajabu, ni neema na rehema za Mungu tu. Maandiko yanatuambia jinsi ambavyo tulipotea mbele za Mungu na jinsi ambavyo tuliangukia mikononi mwa shetani na jinsi ambavyo tunaweza kutoka tena mikononi mwa shetani na kurudi kwa Mungu wetu. Hilo ndio jambo muhimu la maana na la baraka. Maisha yetu, kusudi la Mungu ni kwamba tufanikiwe, tustawi kiroho, kimwili, tukiwa hapa hapa ulimwenguni, lakini baadaye tena tuwe na urithi mbinguni, mahali ambapo tutaishi milele milele na milele pamoja na Mungu katika furaha isiyoneneka, furaha ya milele, furaha ambayo hujawahi kuiona duniani, furaha ambayo Mungu pekee ndiye kiongozi na mtawala na mpaji wa kila hitaji kwa mtu. Ni mahali pa pekee sana, na hapo tunatarajia kwa shauku kubwa. Sasa hebu tuone katika neno la Mungu. Nataka leo tuzungumze juu ya Roho Mtakatifu juu ya Yesu Kristo. Roho Mtakatifu juu ya Yesu Kristo, Roho wa Mungu juu ya Yesu Kristo. Roho Mtakatifu ni nafsi ya tatu ya Mungu Baba. Mungu ana nafsi tatu: Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu. Mungu mmoja katika nafsi tatu. Ni mfano wa mwanadamu mmoja au binadamu mmoja, naye akiwa na nafsi tatu.
Mwanadamu ana roho, ana mwili, ana nafsi. Ana nafsi, roho na mwili, lakini mtu mmoja. Sasa Mungu ni mfano wa Mungu kwamba Mungu ana nafsi tatu, lakini Mungu mmoja. Hizo nafsi zote ni kamilifu, zina wakati wa kutenda kwa wakati na kwa zamu, ni timilifu, na kila nafsi inajidhihirisha kwa wakati na kipindi chake ili kuleta makusudi ya Mungu kwa mwanadamu. Sasa tutaona Roho wa Mungu akiwa juu ya Yesu alipokuwepo duniani. Katika kitabu kile cha Mathayo sura ile ya 15, tuone matokeo ya hii Roho wa Mungu kuwa juu ya Yesu. Mathayo sura ile 15 mstari ule wa 29, Biblia inasema Yesu akaondoka huko akafika kando ya bahari ya Galilaya, akapanda mlimani akaketi huko. Wakamwendea makutano mengi, wakaweka miguuni pake, akawaponya. Hata ule mkutano wakastaajabu walipoona mabubu wanasema, viwete wanatembea, vilema wanakuwa wazima, na vipofu wanaona, wakamtukuza Mungu wa mbinguni. Narudia mistari hiyo nisome tena. Yesu akaondoka huko akafika kando ya bahari ya Galilaya, akapanda mlimani akaketi huko. Wakamwendea makutano mengi, wakimletea viwete, vipofu, mabubu, vilema mengi na wengine wengi, wakaweka miguuni pake, akawaponya. Hata ule mkutano wakastaajabu walipoona mabubu wanasema, vilema wanakuwa wazima, viwete wanakwenda na vipofu wanaona, wakamtukuza Mungu wa Israeli. Katika wakati wa Yesu ulikuwa ni wakati wa kipekee na wa ajabu, wakati ambapo ulikuwa wa mabadiliko makubwa ya kiroho baada ya wanadamu kuishi katika utumwa na mateso ya dhambi na magonjwa ya shetani. Ulikuwa ni wakati ambapo unajulikana kama wakati wa giza, ambapo watu hawakushuhudia chochote cha utendaji wa Mungu ukijidhihirisha katika maisha yao juu ya dhambi, juu ya magonjwa, juu ya tabu walizokuwa nazo. Sasa Yesu alitokea wakati huu sasa, baada ya kujiliwa na kutiwa mafuta na Roho Mtakatifu. Ukisoma wakati wa kwako katika Luka sura ya 4 mstari wa 18. Sasa Roho ya Mungu ilikuwa juu ya Yesu. Alitiwa mafuta ili apate kushughulika na shida za watu na tabu za watu, ashughulike na magonjwa, ashughulike na dhambi, ashughulike na mafarakano, ashughulike na mateso na kukatisha tamaa na kuvunjika moyo. Na sasa maandiko yanatuambia kwamba ndipo alipofika katika mji huko alipotoka huko Sidoni na Tiro, akafika sehemu hii, akapanda sehemu za Galilaya, bahari ya Galilaya. Alipovuka bahari ya Galilaya akapanda mlimani akaketi. Maandiko yanasema mkutano mkubwa ukamwendea, kwa sababu walikuwa tayari wamesikia habari za Yesu, wema wake na huruma zake na upendo wake kwa watu, na jinsi ambavyo Mungu alimjalia neema ya kipekee ya kushughulika na matatizo ambayo yalikuwa yameshindikana kwa watu. Hakuna tatizo lililogumu na la kutisha kama la dhambi katika maisha ya mtu, kwa So tunazungumza habari za dhambi mara kwa mara kwa sababu ndio tatizo kubwa, ndicho chanzo, ndio shina la matatizo yote unayokutana nayo. Dhambi ndio limezagaa, limezalisha matatizo yote yanayowapata watu, yanasababisha watu wafikie kikomo na kukata tamaa, hata wakati mwingine kumkataa Mungu wao au kumkufuru au kuona kama vile Mungu hayupo. Kwa Yesu alitokea akiwa ametiwa Roho wa Mungu juu yake. Ngoja nisome andiko lingine katika Matendo ya Mitume sura ile ya 10 na mstari ule wa 34. Anasema Petro akafumbua kinywa chake akasema, hakika natambua ya kuwa Mungu hana upendeleo, bali katika kila taifa mtu amchaye na kutenda haki hukubaliwa na yeye. Neno lile aliwapelekea wana wa Israeli akihubiri habari njema ya amani kwa Yesu Kristo, ndiye Bwana na wa wote. Jambo lile ninyi mmelijua lililoenea katika Uyahudi wote, likianzia Galilaya hata baada ya ubatizo aliohubiri Yohana, habari za Yesu wa Nazareti, jinsi Mungu alivyomtia mafuta kwa Roho Mtakatifu na nguvu. Naye kazunguka huko na huko akitenda kazi njema na kuponya wote walioonewa na Ibilisi, kwa maana Mungu alikuwa pamoja naye. Habari za Yesu ambaye Mungu alimtia mafuta, hizo ndio habari za kipekee za ukombozi, habari za matumaini, habari za majibu kwa waliokosa majibu. Najua kabisa hata sasa una maswali mengi hapo ulipo, unajiuliza swali baada ya swali, lakini majibu mpaka sasa hujapata. Wengine wanajiuliza maswali juu ya magonjwa yaliyo juu yao. Lini nitapona? Lini yataniondoka magonjwa? Wengine wanahangaika, ni lini niache uovu huu, dhambi hii, maana naona inanitesa, inanitia aibu. Ni njia gani nitoke hapa? Ndio maana watu wanatafuta na kutapatapa namna gani wapate kutoka katika shida alionayo. Wanadamu leo hatungeona wanatembea duniani, hatungeona wanaonekana kwa nje kama wako salama, lakini ungekaa nao uulize, uongee, ungesikia tabu walizo nazo katika mioyo yao. Na ndio ambayo najua kabisa hata wewe unaweza kuwa na tabu hiyo, unajiuliza maswali lakini mpaka sasa hujapata majibu. Kwa nini hakuna nguvu nyingine yoyote iwezayo kushughulika na mwanadamu aliyepotea usoni pa Mungu ikamsaidia kuleta ufumbuzi wa shida zake? Na ndio maana ilibidi lazima aje Yesu na Mungu amtie mafuta kwa Roho Mtakatifu, yani amtawaze, ampake mafuta ya nguvu zake kutenda kazi ile ambayo imeshindikana duniani, mahali ambapo Ibilisi anatamba akifanya kila awezalo atakalo kwa mtu. Yesu ilibidi atokee. Maandiko yanasema Petro anazungumza na ubiri wakati huu ni wakati ambapo Mungu alimwamuru Petro aende katika nyumba ya mkuu mmoja wa kikosi alikuwa anaitwa Kornelio, mkuu wa kikosi cha Kiitalia. Huyu mtu maandiko yanasema alikuwa mcha Mungu, yaani maisha yake yalikuwa anamtafuta Mungu, pamoja na kwamba alikuwa ni mkuu wa kijeshi. Na ukijua kwamba akiwa mkuu si kwamba hana kitu, alikuwa ni mtu aliyejitosheleza katika maisha ya kimwili ya nje. Alikuwa na amri juu ya vikosi mbalimbali, alikuwa ameaminiwa na jeshi la Kirumi.
Lakini katika moyo wake alijua kabisa yuko Mungu. Na kwa kuwa alikuwa na shauku, ndio maana alijaribu kutenda matendo ya kimungu kimwili, ili angalau poze moyo wake ulio na shauku kumjua Mungu wake aliyeumba, kwa sababu tuliumbwa kwa mfano wa Mungu. Uliumbwa kwa mfano wa Mungu. Moyo wako unamtaka Mungu. Ndio maana wengine wanapohangaika wakati moyo unamtaka Mungu, wameenda mahali pasipo na Mungu, wakafanya kitu cha Mungu wakifikiri ni Mungu, na mwisho wanakuta bado moyoni kuna utupu, bado kuna njaa, bado kunaonyesha hitaji halijapata jibu. Sasa jibu la moyo hakuna wezaye kulitoa. Huwezi kulipata kwa njia ya fedha au utajiri, huwezi kulipata kwa njia ya heshima, huwezi kulipata kwa njia ya mamlaka yoyote. Hitaji na kilio cha moyo wa mtu ukimtaka Mungu aliyeumba, hakuna uwezaye kutosheleza. Ndio maana lazima ilibidi aje Yesu. Na sasa Petro akiwa amemwamini Yesu, ametubu dhambi zake, anahubiri kule pwani ya Mediterranean kwa mtu mmoja alikuwa anaitwa Simioni mtengeneza ngozi. Maandiko yanasema Mungu akamtuma, akamtokea Kornelio kwa njia ya malaika. Baada ya kuona Kornelio anamtafuta Mungu, ameweka heshima zake pembeni, ameweka utajiri wake pembeni, ameweka ile sifa anazojulikana kama kamanda wa kijeshi pembeni, anamtafuta Mungu aliyemuumba. Tunaishi katika wakati ambao kama ungekuwa unasoma Biblia ungejifunza mambo ya ajabu ya watu waliotutangulia nyuma. Walikuweko watu wakuu, watu aina pekee, lakini ndani ya mioyo yao walikuwa wanamtafuta Mungu. Walihangaika kumpata Mungu wa kweli. Walijua kabisa wameumbwa na Mungu. Vitu vyote walivyo navyo haviwezi kulinganishwa na Mungu aliyewaumba. Kwa sababu mioyo ilidai. Nimewahi kuona mtu mmoja anasema nimehangaika, akanisimulia akasema nimehangaika sana, namtafuta Mungu, nimejaribu kujiunga na dini mbalimbali, lakini kila napokwenda dini hii nakaa kwa muda nakuta moyo bado haujatosheka, wanasema sio hapa, nahama tena na dini nyingine, nakaa huko nakuta bado ndani kuna dai, nahama naenda mahali pengine, naona vile vile, natafuta majibu ya maisha yangu sijapata. Lakini kwa nasibu siku moja wakati natembea katika mji, akakutana mahali wanahubiri injili ya Yesu Kristo. Wanasema kwamba Yesu ni Mwokozi wa ulimwengu, ndiye aliyetumwa na Mungu kuleta majibu kwa shida za wanadamu. Anasema nikasogea hapo, nikapaki gari yangu pembeni, nikashuka, akasimama nje ya gari akasikiliza. Walikuwa watu wameandaa mkutano wa injili, habari njema za matumaini, habari za wokovu, habari za Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Anasema niliposikiliza ndipo nisikia kama vile nimefika mahali pa kijito cha maji ya baridi ambayo ni kinywa inatembea kwenye kifua changu na kuburudisha moyo. Nikaisikia kama vile nimefika mahali halisi ambapo nitakiwa kufika. Ndipo bila kutazamia nikasikia kabisa niko mbele ya mhubiri yule, nimepiga magoti, ninaomba toba ya Mungu. Anishuhudia, anasema ndipo niona kama kitu kinatembea kwenye baridi, alafu kama vile mtu anayevuliwa kitu kizito alichokuwa amevikwa, alafu kinaanguka chini, anachomoka akiwa mzima, alafu mwepesi, huku amejaa furaha yenye machozi, maana amehangaika miaka mingi. Najua hata wewe umehangaika, dhambi ulizonazo huzipendi, na unajua kabisa unamkosea Mungu, lakini ufanyeje? Hutaki, lakini umeng'ang'aniwa. Unasema lini nitatoka hapa? Hujatoka mpaka leo. Kwa nini? Lazima pamoja unakuwa mwovu, unafika mahali ambapo unasema nifanye nini nitoke kwenye shida hii? Ndivyo ilivyompata huyu ndugu.
Anasema baada ya kuokoka nikasema hii njia nimepata, nikasema naambatana na watu hawa wala siwachi tena. Na ndipo alipofuatilia akafika wanapoabudu, akasema hapa siondoki. Mpaka leo anaendelea kumwishia Mungu na kumtumikia. Tunahubiri habari za hakika za majibu yaliyokushinda, tabu ambazo unataka au mahitaji ambayo unataka. Nimekutana na watu wanahitaji mahitaji mbalimbali. Wengine wanataka kuoa, wengine kuolewa. Wengine wanataka mtoto, hawana watoto. Wengine wanataka watoke kwenye magonjwa yako pale pale. Wengine wamebobea katika mambo yanayofilisi maisha yao. Wengine wamefarakana katika ndoa kwa sababu ya maisha ya dhambi. Wanafurukuta, kila mmoja anataka atoke. Wengine wanahitaji mafanikio, lakini Ibilisi ameblock, amezuia, haoni mpenyo. Nimewaambia mara nyingi kwamba jibu liko pamoja tu, Yesu Kristo mwana wa Mungu ndiye jibu la maisha yako hayo yanayokusumbua, hakuna pengine. Na Yesu alikuja kwa wakati giza limefunika dunia, watu wameenda mbali na maisha yao, hawasikii Mungu, na ndipo wameangukia mahali pa dhiki na tabu. Yule ndugu anaendelea kunishuhudia, anasema kwa kweli toka nimeokoka sijajuta. Watu wengi waliniambia kwamba umeokoka mambo yako yote yataharibika. Nikamwambia hata yakiharibika nimepata kitu cha thamani, nimepata wokovu, Yesu Kristo moyoni mwangu, sitaacha. Na kwa kuwa alikuwa amewaambia msimamo, wakaacha. Wakafikiri kwa sababu alikuwa na mali, wakafikiri zitaanza kupukutika. Wakashangaa, ndipo mabadiliko yameanza kubadilika juu yake. Hata mambo yanaanza kustawi. Hata ile hali aliyokuwa nayo ya kwanza wanaona badilika, ile heshima inaanza, heshima ya aina ya pekee kabisa, heshima ya kuaminika, heshima ya kujulikana kama huyu ndio mtu. Kwa nini? Unajua, unaweza kuwa na heshima lakini kumbe watu wanakujutia. Unaweza kuwa na heshima zako labda na mapesa, lakini wakaona wewe ni mdhalimu tu. Moyo wako wakifuatilia mali zako ulizozipata ni za udhalimu, na za udhalimu mwisho wake ni kutupwa motoni tu. Leo nakuhubiri habari za Yesu, mfalme wa wafalme, Mwokozi wa hakika. Kama ni utajiri, tajiri wa matajiri. Kama ni elimu, msomi wa wasomi. Kama ni ukuu, mkuu wa wakuu wote. Kama ni utawala, mtawala wa vyote. Kama ni mamlaka, mwenye mamlaka zote mbinguni, duniani. Mwenye mamlaka juu ya mwanadamu, mwenye mamlaka juu ya shetani, mwenye mamlaka juu ya kifo na mauti, Yesu Kristo. Huyu ndio tumaini letu, na ndio maana tunapomhubiri tunamhubiri kwa ujasiri, kwa sababu tunajua huyu ndiye tumaini la mwanadamu duniani, hakuna pengine. Tumemthibitisha, tumemhakikisha kwamba huyu ndiye wa kuaminiwa, na kila aliyekuja hajajuta. Mmoja wapo ni mimi. Nimeona wema wa Mungu ajabu. Ninapoomba anasikia, anaitika, ananijibu. Kwa kuwa mimi ni mali yake, ni mtoto wake. Nimezaliwa mara ya pili, nimetoka mikononi mwa Ibilisi, nimekuja kwake Mungu. Kwa ni mtoto wa Mungu, mtoto wa nyumbani mwake Mungu. Na hicho ndicho cha wito wa Mungu. Maana Mungu, mpango wa mwanadamu ni kwamba aishi kwa starehe, kwa furaha, kwa kufurahia uumbaji wake Mungu aliyemuumba. Lakini angalia taabu zopo. Angalia maisha unayoishi, maisha ya huzuni, maisha yasiyo na matumaini, maisha yasiyo na hakika ya mbele kutatokea nini. Unaweza kuwa na hakika ya mwaka mmoja kwamba nitafanya hivi, au ukapanga hata mipango yako, lakini ukashangaa katikati imepanguka, imekatika au imebadilika. Kwa sababu mipango yote anayopanga mwanadamu bila Mungu ni hapa tu inasambaratika. Yuko msambaratishaji anaitwa Ibilisi, Shetani. Kazi yake, Biblia inasema kwamba yeye kazi yake ni kuua, kuchinja, kuharibu, kuangamiza. Kwa ukimkataa Mungu unatafuta mauti kijana, unatafuta mauti binti, unatafuta mauti ewe mheshimiwa ndugu yangu, unatafuta mauti ukimkataa Yesu. Lakini nataka kukuambia Yesu ndiye rafiki yako.
Anapozungumza neno lake kukuita, maana anataka atengeneze maisha yako yawe salama, akuweke mahali pa uhakika, akuweke mahali pa mamlaka, akuweke mahali pa kuwa na majibu, akupe nafasi ya kumkaribia Mungu, kuleta shida zako, akakusikia, akakujibu. Tuna Mungu anayejibu maombi. Tunaye Mungu anayeshughulika na maisha ya watu sasa. Tuna Mungu aliye hai, sio mfu, sio miti, sio udongo, sio shimo, sio mnyama au sio kitu chochote. Ni Mungu aliye hai, muumba mbingu na nchi, aishie sasa na hata milele. Uwezo wake ni wa ajabu, nguvu zake ni za ajabu, mamlaka yake ni ajabu. Mashetani hutetemeka mbele zake, mapepo huyeyuka, majini husambaratika, mauti huyeyuka machoni pake. Yeye anaitwa Mungu mwenye nguvu zote, mtawala wa vyote, muumba mbingu na nchi. Yeye ndiye awatawazaye wafalme na kuwamilikisha. Yeye humwondoa huyu, humweka huyu, anaitwa Mungu. Na ndio maana tuna hakika ya kumhubiri, kwa sababu ni tumaini la kila aitwaye mwanadamu. Hata wewe ni tumaini lako, hata wewe ni tumaini lako, hata wewe unasema hutaki, ni tumaini lako. Hata unasema kwamba hivi na vile, ni tumaini lako. Ndiye Mungu aliyekuumba. Uliumbwa kwa uwezo wake. Yeye ndiye mfinyanzi, yeye ndiye Mungu. Ana amri ya kukupa uzima, ana amri ya kuondoa uzima, ana amri ya kufanya uwe mzima na afya, ana amri ya kuachilia adui akakumaliza. Huyu ndiye Mungu wa kumtumaini, wa kumkimbilia. Ndio maana Yesu siku moja amesimama akasema, njooni nyinyi nyote mnaosumbuka na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Yesu ni wa kipekee, ameshinda, anaishi sasa, anatawala, yu hai, alishinda mauti na kaburi, anaishi, anatenda kazi leo. Tunapomwita hutenda kazi, tunapohubiri anakuwepo. Hapa napohubiri yupo kulithibitisha neno hili kwa yeyote anayeliamini, maana hutembea katika neno lake. Na anapotembea katika neno lake, linapoanguka kwenye moyo uliofunguliwa, moyo ulio tayari kupokea majibu, nguvu ya Mungu inashuka na kumweka huru mtu yule. Hata katika magonjwa, hata kama ilikuwa magonjwa, yanayeyuka hapo hapo. Na ndio maana napohubiri, sihubiri maneno tu kama maneno ya mitaani au maneno ya matangazo au maneno ya kampeni fulani. Nahubiri habari halisi za maneno hai yenye nguvu, yanayoumba, yanayofinyanga mtu, yanayobadilisha akili, yanayomfukuza ibilisi popote. Maneno ya Mungu yenye nguvu. Maandiko yanasema neno la Mungu li hai, tena lina nguvu, tena lina ukali kuliko upanga wa wote ukatao kuwili. Linachoma na kuzigawanya nafsi na mafuta na viungo vilivyomo. Lije pesi kutambua mawazo ya mtu. Ndio maana pohubiri hapo inatambua mawazo yako. Linaona jinsi unavyoishi si salama. Hata sasa umepatana mtu ukafanya uovu jioni. Mungu anaona kila kitu, na kwamba nyumba yako inalia machozi kwa sababu unapeleka pesa zote kwa makahaba. Umebadilika, umekuwa kama si mtu tena. Umemwacha ndugu yako mwenye tabu anahangaika. Leo muamini Yesu Kristo. Anajua hutaki hayo, lakini yamekubana, umejiingiza, umefungwa. Hukujua kwamba nikiingia hapa nini kitatokea. Ulifikiri ni maisha ya kuingia na kutoka, kumbe ulipoingia kutoka si rahisi. Leo saa ni hii ya kutoka kwenye tabu hiyo, ya kutoka kwenye shida hiyo, ya kutoka kwenye vifungo hivyo. Mungu akufyatue, akutoke, akutoe hapo palipo kulemea. Vifungo vya magonjwa, vifungo vya utasa. Yesu afungue tumbo lako, lipokee watoto wa kuzaa kwa sura ya mume wako na wewe mwenyewe mwanamke, au mwanaume na mke wako. Ndio mpango wa Mungu, ubarikiwe katika uzao wako. Au pengine Una haja ya kuolewa, upate kuolewa mume sahihi ambaye mtaishi kwa salama na amani mkiwa ndani yake Kristo. Hii ndio habari njema kwamba Yesu anarekebisha mambo na maisha ya watu. Tukiwaambia mtafute Yesu, wanafikiri kumcha Mungu ni umaskini. Nataka kuambia sina wakati wa kutosha. Ningekuorodheshea waliomcha Mungu matajiri. Waliishi kwa fahari kubwa, walitajirika, walikuwa watu wa kipekee. Mungu ndiye anayetoa utajiri, na ndiye anampa mtu kila kilicho kipawa chema. Nikikuletea habari za kina Ibrahim, watu walikuwa matajiri, walijaa mifugo ya aina zote, walijaa fedha, walijaa watumishi tele, lakini mbele za Mungu walinyenyekea. Walimcha Mungu kwa unyenyekevu, hawakuwa na kiburi cha mali wala kujiona kama wao ni vile. Waliona mali ni kama watumishi wake, vitu visivyo vya kujivunia, vitu visivyo vya kujiona fahari. Waliona fahari kuwa na Mungu. Ndio maana walipomuona Mungu au waliposikia sauti ya Mungu, walitetema, walinyenyekea, walitikia, walienda kwa hofu ya Mungu, na Mungu akazidi kuwabariki. Walikuwa kwa kina Sulemani, watu walikuwa matajiri, wana kila kitu, wala ungeshangaa hata kula kwake kwa aina ya pekee. Walimcha Mungu wa Ibrahim. Walikuwa kwa watu wa kipekee matajiri, ni kuorodheshea wangapi? Wengi. Hata siku za leo wako watu wa Mungu wanaomcha Mungu, wamejaa na kila kitu, hawana haja, lakini Mungu namba moja maishani mwao. Na Biblia, Yesu alipohubiri aliwaambia watu, tafuta kwanza ufalme wa mbinguni na haki yote, na hayo mengine unayohangaikia utayapata bure. Hayo unahangaika kwa Mungu ni bure. Ukishampata Yesu katika moyo wako sawa sawa, ukaanza kutembea naye kwa uaminifu, ukijitenga na kila namna ya uovu, ukimcha Mungu kwa moyo safi na unyenyekevu wote, utashangaa mito ya baraka ya Mungu inabubujika na kufunguliwa kuja kwako, wala ibilisi hataweza kuzuia chochote. Utashangaa baraka zako katika biashara zako. Utashangaa baraka za Mungu katika masomo yako. Utaona baraka za Mungu katika uzao wako. Utaona baraka za Mungu katika ndoa yako. Utaona baraka za Mungu katika maeneo yote, Mungu akisimamia kwa kuwa ni mtoto wako. Leo Yesu anakuita. Maisha unayoishi anajua yalivyochakazwa na mpango wa shetani anapokwenda kuyamalizia. Unaishi sasa hivi, lakini una dalili zote kabisa kwamba mwisho wako ni mbaya. Leo ndio maana Mungu amekuleta usikie injili hii, ili kwamba ugeuke hata yale ambayo shetani amepanga mbele ayafagilie mbali. Kwa sababu ibilisi upanga humwanzia mtu hapa, alafu muonyesha mema mema kama vile mema, lakini akijua kwamba namfuga, akifika hapa nitamaliza. Maana hakuna jema lolote kwa ibilisi, ni uharibifu, ni machozi, ni huzuni, ni majanga. Popote wanapomkataa Mungu wanashuhudia uharibifu mkubwa, majanga. Maana Mungu hamlazimishi mtu wokovu hata siku moja, lakini anamuonya, anamwita kwamba hii ndiyo njia sahihi pekee ya salama ya maisha yako. Ndio maana Biblia inazungumza, inasema Mungu Yesu alizunguka huko na huko, Roho wa Mungu akiwa juu yake. Roho alimpeleka kila eneo la watu wenye shida, alimuongoza kwenye tabu zao zote. Ndio maana hata Petro tuliposoma katika Matendo ile sura ya 10 ukianzia mstari ule 29 34, Petro alishaagizwa, alitokewa na malaika. Roho Mtakatifu akamwambia uende, kuna mtu ni mkuu wa kikosi cha jeshi, lakini ana kiu na Mungu, ananitafuta kwa namna zote. Ametumia njia mbalimbali, anatumia njia za kutoa sadaka nyingi kwa watu ili apate kibali machoni pa Mungu, apate neema. Amekuwa moyo wake ni kumtaka Mungu amwitikie. Je, nikitoa sadaka nyingi kwa maskini labda Mungu ataitika? Nikitoa sadaka nyingi kanisani huko nakosali au mahali pa ibada, Na basi baraka zitakuwa nyingi. Lakini Mungu akitazama akawa anaangalia moyo wa yule Kornelio unavyohangaika, unamtafuta Mungu. Kuna watu wanamtafuta Mungu Bwana. Wakati wewe unaona kama wokovu kama kinyaa, kuna watu wanatafuta Mungu, wakubwa kwa wadogo, wenye uwezo, matajiri, weupe kwa weusi, kabila, lugha, jamaa na rangi, wanamtafuta Mungu. Ni wakati wa kumtafuta Mungu, japo kuwa yupo, hayuko mbali nawe. Na injili hii ni wito kwamba Mungu yu hai leo, anafanya kazi leo, anabadilisha maisha leo, anaponya leo, anaokoa leo, anatakasa dhambi leo, sio zamani. Yesu ni yeye yule jana, leo na hata milele. Uwezo wake ni ule ule, nguvu zake ni zile zile, wokovu wake ni ule ule, matendo yake ni yale yale, huruma zake ni zile zile. Yesu anapomwona shetani anamwona adui mbaya anayekudhulumu maisha, na ndio maana anatamani umwambie, umuite Yesu, hey Yesu niokoe. Akisikia sauti hiyo tu anatokea. Alafu li shetani najua kabisa ukiita Yesu basi ndio mwisho, lazima lifyatuke likimbie. Na ndio maana shetani hawezi kutaja taja jina la Yesu, maana jina la Yesu ni uwezo, ni upanga, ni moto, ni dhoruba, ni kombora la kumsambaratisha. Mwite Yesu utashangaa, maana anasema kila atakayelitia jina la Yesu ataokolewa, atatoka mikononi mwa shetani. Maana Ibilisi akisikia Yesu hapo hapo inasambaratika fyep huko. Naona? Ndio maana Yesu sio jina la kawaida. Alikirimiwa na Mungu, alipewa baada ya kushinda dunia, baada ya kushinda dhambi, baada ya kushinda vishawishi alipokuwepo hapa duniani, baada ya kutimiza ile kazi ya ukombozi sawa sawa, baada ya kuthibitishwa uaminifu kwamba ametembea katika ile kanuni za Mungu na amepita njia iliyompasa apite ya ukombozi, kuhakikisha anapata ukombozi hakika, original wokovu. Ndipo alipoona amemaliza, akamkirimia jina lipitalo majina yote. Kukirimu ni kama kupewa zaidi ya kupewa, kukirimia. Mimi nazungumza, ningezungumza alimrundikia jina lipitalo kila jina. Maandiko yanasema kwamba ili kwa jina la Yesu kila goti lipigwe, kila goti, na kila ulimi ukiri kwamba Yesu ni Bwana. Atakirije? Ukiita tu utaona nguvu zake zikimlipua shetani, zikibadilisha maumbile, zikibadilisha mazingira, zikibadilisha mambo yaliyo magumu. Mwite Yesu, yuko hapa leo wakati napohubiri, akujilie kwa nguvu zake, aharibu kazi zinazokusumbua za shetani, akuponya magonjwa. Je, ni mgongo umepindana unyoke sasa? Au ni kiuno kinauma uwe sawa sawa mzima? Au ni mikono imekunja inyoke? Au ni chochote kinakusumbua, labda kifua, upumue sawa sasa? Au ni pepo aliyekaa juu yako akuondoka yeyuke sasa kwa jina la Yesu Kristo. Jina la Yesu ni la ajabu. Jina la Yesu linaitwa jina la wokovu, jina la uponyaji. Ngoja nikusomee katika kile kitabu cha Matendo ya Mitume ile sura ya 2. Nazungumza juu ya jina hili la Yesu Kristo, jina la ajabu. Na ule mstari wa 21 anasema, na itakuwa kila atakayelitia jina la Bwana ataokolewa. Ataokolewa. Kila atakayelitia jina ataokolewa. Ukimwita Yesu tu utaokolewa, utaponya. Ukimwita kutoka moyo wako wa ndani kwa dhati, sio kutaja tu jina la Yesu. Naposema kumwita, manake kuita kutaka msaada kwake, kuita kwa imani ukiwa una shauku utoke kwenye shida yako. Nimeona mtu mwingine alimwita Yesu, anasema nilipoona kwamba anaita jina Yesu nikaita.
Nikashangaa nguvu iliyokuwa imenifunga inaniachia. Ndipo akaambiwa ndio, hiyo ni neema tu. Mungu ameona akushuhudie japo kuwa hujaokoka. Ndio maana nataka sasa uokoka. Akasema mimi niko tayari, maana nimeshuhudia uwezo wa jina hili. Pale pale akatubu dhambi zake, akampata Yesu, akamvika uwezo. Maandiko yanasema atatuvika uwezo ule aliokuwa nao Yesu. Na napohubiri nahubiri kwa uwezo wa Yesu Kristo. Kwa nini alimpa jina hili? Sikia Wafilipi 2 na kusomea andiko lingine kukujulisha kwamba kwa nini Mungu hili jina liko la pekee kabisa kuliko majina mengine yoyote. Wafilipi 2 na ule mstari wa 5. Maandiko yanasema iweni na nia hiyo hiyo ndani yenu ambayo ilikuwemo pia ndani ya Kristo Yesu. Nia gani ilikuwemo? Ambaye yeye mwanzo alikuwa yuna namna ya Mungu, naye hakuona kule kuwa sawa na Mungu kwa kitu cha kushikamana nacho, bali alijifanya kuwa hana utukufu, akatoa namna ya mtumwa, akawa ana mfano wa mwanadamu. Tena alipoonekana ana mfano wa mwanadamu, alijinyenyekeza, baada ya kujitutumua, alijinyenyekeza akawa mtii hata mauti, naam, mauti ya msalaba. 9. Kwa hiyo tena Mungu alimwadhimisha mno, akamkirimia jina lile lipitalo kila jina, ili kwa jina la Yesu kila goti lipigwe, la vitu vya mbinguni na vya duniani na vya chini ya nchi, na kila ulimi ukiri ya kuwa Yesu Kristo ni Bwana, kwa utukufu wa Mungu Baba. Bwana Yesu asifiwe, mpe makofi. Sio jina la kawaida. Hajatokea nabii aliyepewa jina la kipekee. Hakutokea mfalme aliyewahi kupewa jina la kipekee. Hakutokea mtume yeyote alipewa jina la pekee. Hakutokea nabii yoyote, hakutokea kuhani yoyote, hakutokea mchungaji yoyote wala mhubiri yoyote aliyepewa jina lipitalo majina yote isipokuwa Yesu Kristo, mwana wa Mungu, Mwokozi wa ulimwengu, Mwokozi wako, Mwokozi wangu. Yu hai leo, yu tayari. Jina lake linatenda kazi. Nimeona jina lake walivyolitumia mitume, walitumia kwa jinsi ya kipekee, walishuhudia matendo makuu. Nimeona tukilitumia jina la Yesu hata sasa linafanya maajabu. Mashetani yanakimbia, magonjwa yanayeyuka, viwete wanatembea, vipofu wanaona. Ni jina la pekee. Majibu kwa watu yanatokea. Hata walikuwa wagonjwa wanafunguliwa, hata walikuwa na tabu wanawekwa huru, hata walikuwa na shida zinakoma shida, kwa sababu jina hili ni ufunguo na majibu kutoka kwa Mungu. Mungu ameliinua mno, ameliheshimu jina hili. Kila goti lipigwe. Magonjwa yana majina mbele, kuna kansa, visukari, yote lazima yapige magoti chini ya jina la Yesu. Maana tukiamuru hiyo kisukari lazima itii kwamba jina hili ni la kipekee. Tukiamuru kiwete tembea, tembee, kwa sababu jina ni kuu kuliko kiwete au kipofu au kiziwi au bubu au tasa au aliyepindana au mwenye dhambi au kahaba au mzinzi au jambazi au mwizi. Yeyote ukitaja jina hili mbele ya Yesu, vinayeyuka, vinafunga mkia yake, vinanyamaza kimya. Mashetani, mapepo, mizimu, ibilisi mwenyewe hutetemeka mbele ya jina Yesu. Mwamini Yesu aje kwako, awe ndani ya moyo wako, akupe furaha ya moyo wako. Yeye ndio rafiki yako, bila pesa, bila chochote. Maandiko yanasema upate uzima bila pesa. Kwani kuhangaika kununua huko? Njoo kwa Yesu, acha kununua udongo, michanga. Huu ni utapeli, ni wizi, ni ujambazi, ni uhuni, ni aina yote ya kipepo. Huyo ni nguvu ya shetani kukupotosha kwenye kweli ya Mungu.
Uanze kuamini vitu hivyo baada ya kumwamini Yesu aliye hai, Yesu anayetenda kazi leo. Au uanze kuamini hivyo vitu. Ndio maana wengine wanahangaika, wamejaza maji nyumbani, wamejaza mafuta, baada ya kujazwa na Yesu moyoni mwao ambaye ni tumaini la hakika. Utajaza magunia ya mchanga, utajaza mapipa ya maji, lakini tabu itakuwa hapo hapo. Na mwisho kumbe umeenda kwa shetani mwenyewe, ndipo atakuvaa vizuri, maana hayo ni maroho kutoka kwa shetani. Udanganyifu wote ni mapepo kutoka kwa Ibilisi, ili kumdanganya mtu anayemtafuta Mungu aende pengine apige shabaha pembeni baada ya kupatia. Leo geuza mwelekeo wako, uje kwa Yesu, tubu dhambi hiyo, tupilia mbali, kamwaga ile maji, katupilia mbali uchanga ule, umpate Yesu mzigo mwepesi. Ujaona utajaza mamichanga mangapi, maudongo mangapi, maji mangapi, fedha, kila kitu. Yesu alishalipa wokovu wako, alishalipa uponyaji wako, kila kitu alimaliza pale msalabani. Ndio maana aliposema imekwisha, manake imekwisha gharama ya masumbufu ya mtu yeyote atakayemjia Yesu kwa imani timilifu atapokea bure anayotaka, bila kuhangaika, bila kusumbuka, bila kujaa mizigo. Yesu ndiye pumziko la kweli. Tua mizigo kwake, njoo kwa Yesu anakutaka. Ufunguliwe vifungo vyako, nguvu inakutesa ikuachie, mamlaka za giza ziyeyuke juu yako, nuru ya injili ingie moyoni mwako, ipasue kila kitu cha kishetani, ifungue mlango wa neema kutoka kwa Mungu. Giza litoweke, nuru ikuzunguke, mamlaka ikufunike ya Mungu. Utembee kwa uwezo wa kifalme, ufalme wa kimbingu wenye mamlaka juu ya shetani, juu ya pepo, juu ya wachawi, juu ya mizimu, juu ya majini, juu ya aina yote ya nguvu za kuzimu. Hiyo ndio injili tunayokuhubiri ya Yesu Kristo aliye hai, anaishi. Alitoka kaburini, anaishi. Kaburi lake li wazi hata leo. Ukienda Mashariki ya Kati utakuta liko tupu, wala utakuta hata mifupa, wala hata harufu utaikuta. Utakuta liko tupu. Watakuuliza, utauliza vipi? Sema huyu alitoka hapa akiwa mzima. Utaliona pengine jiwe limekaa pembeni, watasema hili ndio lifunga mlango, lakini viringishwa na malaika ili atoke mfalme wa wafalme, Bwana wa mabwana, Yesu Kristo. Huyu ndiye aliyetukuka pekee duniani, mwenye mamlaka juu ya nguvu zote za dunia. Huyu ndiye tumaini la hakika. Huyu ndiye fahari ya wanadamu. Huyu ndiye mwanzo na mwisho wa maisha yako. Huyu ndiye hakika ya mwenendo na tabia yako, kukubadilisha ufanane naye. Nampenda, ni wa kweli, hajawahi kumdanganya mtu wala kumdhulumu mtu wala kumpa mzigo. Yeye ndiye pumziko, huwapumzisha watu. Watu waliokwenda walipumzika na wanaenda kupumzika hata leo. Nimeona watu wakipumzishwa, nimeona watu wakifunguliwa leo, nimeona wakiwekwa huru watu. Wengine wanashangaa, wanasema sikuwa nalala na sasa nalala. Nilikuwa najaa, nimejaa mwili, naona sasa tumbo limeyeyuka. Niko na shida. Unajua Ibilisi anaweza kufanya vituko wakati wote. Ukashangaa mtu alikuwa mzima, ghafla ni kitu kingine kimetokea. Unajiuliza vipi? Mpaka unashangaa. Kuna kitu kilishangaza sana siku moja. Mama mmoja akaugua ghafla. Amekaa anafanya kazi, ghafla akakuta hawezi kusema tena. Wanafika wenzake maofisa waongee naye, wanashangaa na waashirie kwa mikono. Wakasema vipi, imekupata nini? Anaonyesha ishara tu, hawezi kutamka. Ibilisi ameingilia kati, maana kazi yake ni kuvuruga. Shetani kazi yake ni kuua, ni kuchinja, ni kukosesha amani, ni kuleta taharuki. Hii ndio kazi ya shetani. Lakini kazi ya Mungu ni kuleta amani, matumaini, uhakika wa maisha, usalama na kujiamini. Wakajaribu kumuuliza, hamna. Mwisho akaanza kuandika kwenye karatasi. Anaandika, nashangaa tu, nimeona ghafla siwezi kusema, hata siwezi kuzungumza, lakini nasikia, naona mnavyosema, lakini siwezi kusema, hata kusikia. Naona midomo yenu. Nini kimekutokea? Umekuja hivi kutoka nyumbani? Anaandika, hapana, nimekuja salama. Ilikuwa ni kitisho. Mwisho akamleta kwangu.
Nikamwambia yuko Yesu aitwaye Kristo, aliyekirimiwa jina lipitalo majina yote. Yeye ndiye mwisho wa kila kitu. Yeye ndiye ufunguo. Yeye ndiye mtatuzi wa taharuki na vitu vinavyowajia watu. Nikajaribu kuongea na vipi, hebu sema nami. Naona hawezi kusema. Nikashangaa na mimi, hii ni nini? Labda nayo ni maajabu ya Ibilisi, lakini yaliyoshindwa. Nikamwambia andika, akaandika. Nini kimekupata? Kaeleza. Nilikaa ofisini, ghafla nikakuta sauti haitoki. Watu nataka niite, siwezi kuita. Watu wanakuja nisemesha, siwezi kusema. Lakini naweza kutambua kwamba naongea nini. Nikamwambia sasa Yesu yupo aliyekufia. Yeye alitiwe mafuta kwa Roho Mtakatifu na nguvu. Ndio ufunguo, ndio ufufuo, ndiye jibu, atakomesha sasa hivi. Nikabandika mkono juu yake kwa jina la Yesu lipitalo majina yote. Nikaamuru nguvu iliyoko ndani yake. Nikayapisha kuitoa juu yake kwa mamlaka ya jina Yesu. Maana Yesu ametupa mamlaka kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za yule adui, wala hakuna cha kudhuru. Hata mchawi angeenda kuloga akapanga huko, akaenda kupanga uchawi huko. Siku moja nikapata ushuhuda kwamba watu wameenda kukuchawika, wameenda huko lakini wamekutana cha moto. Nikasema bahati yao wangeishia hapo, maana Mungu wangu ni moto ulao. Haleluya! Ili kwa ajabu nilipomwita Mungu, Mungu alitenda maajabu pale pale, instantly. Nikamwita jina lake, be, akaitika hapo hapo. Wote wakarudi nyuma waliokuja pamoja. He, jamani, kumbe Mungu ndivyo alivyo. Pale pale kaanza kuzungumza, namuuliza akaanza kujieleza freely tu, kama hakuwahi hakuwa amefungwa. Yesu wa huruma amemtendea rehema. Huyu ndiye nakuhubiri kwamba ana uwezo. Nina shuhuda nyingi, huwa mara nyingi sitoi shuhuda zangu mimi, lakini nimeshuhudia mambo ya kutisha, mambo ya ajabu. Nimeshuhudia utendaji wa Mungu wa kutisha, jinsi Mungu alivyo mkuu, anavyoleta majibu ya ajabu kwa watu wanaomjia kwa moyo wa kweli. Ndio maana nawaambia kwamba Yesu mpate leo. Utampataje Yesu? Utampata kwa kumwamini, kuamini maneno haya, alafu kumkiri kwa kinywa chako, utapokea wokovu. Biblia inazungumza, mtu mmoja anasema nitaokokaje? Nikamwambia ni njia rahisi kuokoka. Namba moja ni kumkubali Yesu moyoni mwako, kuyakubali maneno haya kwamba kweli Yesu alinijia mimi kunifia dunia, alinifia dhambi zangu. Mimi ni mwenye dhambi, na Yesu alinifia msalabani ili nikombolewe kutoka dhambini. Ninakubali Yesu na mimi nikomboe, nisamehe. Ndivyo Biblia inavyosema. Alafu mimi nitakuombea. Maandiko yanazungumza katika Warumi sura ya 10 mstari wa 9. Kwa sababu ukimkiri Yesu kwa kinywa chako ya kuwa ni Bwana na kuamini moyoni mwako ya kwamba Mungu alimfufua katika wafu, utaokoka. Kwa maana kwa moyo mtu huamini hata kupata haki, na kwa kinywa chake anakiri anapokea wokovu. Ni njia rahisi tu, mradi ukubali kwa moyo, nguvu ya Mungu inashuka juu yako kubomoa kila kazi za ibilisi, kila roho za laana, mikosi, aina zote, kukataliwa sijui. Na leo kuna injili nyingi anasema uondolee mkosi, si njoo tukuombee, si roho ya kukataliwa. Kukataliwa na nini? Yesu alikataliwa kwa ajili yako. Wewe ni kumwamini, kutubu dhambi zako, utashangaa kupokelewa baada ya kukataliwa. Kupendwa baada ya kukataliwa. Hata kama wangekuchukia, Yesu anakuwa rafiki yako. Ukimwita anaitika, ukitaka chochote anakupa, ukitembea unatembea naye, kwenye dhiki zikitokea utapita naye, na ndio maana hutashindwa kamwe ukiwa na Yesu. Yesu ni hakika wa maisha. Yesu ni nguvu zetu za kweli, ni furaha, ni fahari yetu, ni tumaini letu, ni mwokozi wetu, ni jibu letu. Huyo ndiye Yesu tunayemwamini. Huna haja ya kukaa pembeni ukasikia kama Yesu ni wa watu fulani, ni wa kwako wewe unayenisikiliza. Mungu anasema na wewe, mkubali Yesu aingilie kati tabu zako, na mimi niko tayari kukuombea sasa.
Najua kabisa Mungu amesema nawe na taabu zako anataka aziondoe. Nifuatishe maneno ya funika macho yako. Sema, Mungu Baba, naja kwako. Nakushukuru, nimesikia neno lako, ninakubali kuokoka. Natubu dhambi zote tangu sasa na kupokea Yesu Kristo kama Bwana Mwokozi wa maisha yangu. Niokoe sasa. Nitakufuata na kukutumikia. Nipe uwezo wa kumshinda shetani na madhambi yake. Asante. Na pia nina shida ya afya yangu, naomba uniponye. Tamka shida yako kwa jina la Yesu. Wewe pepo uliyekaa juu yake, nguvu ya kuzimu, mauti, na kuapisha mwachie huyo, funguka, vifungo vyote tawanyika. Natangaza uzima na afya juu ya mtu huyu tangu sasa kwa jina la Yesu aishie. Amen. Uwe mzima, usisumbuke tena. Chini ya runinga hapo inatembea namba yangu, nipigie. Karibu na posa yetu kwa Mlima West Church, barabara ya Arusha, maili 2 sokoni. Ukipita mkono wa kulia kama unaelekea Arusha, utaona hapo fence kubwa imeandikwa ukutani. Karibu tusali pamoja, la sivyo tafuta kanisa hapo ulipo, kanisa la waliokoka, walioacha dhambi, wakulee kiroho, usonge mbele. Mungu akubariki. Amen.
EAGT.